Kwa kweli kikadraw public attention nchi nzima. Watu wanaonijua wananipigia simu, sasa tumekusikia bana, wiki ijayo. Hakijarudiwa mpaka leo. Sasa nakutana na mwenzangu namuuliza, bwana vipi, mbona kipindi kile hamkichezesha? Anasema wacha bwana, alahuma nusura nifukuzwe kazi. Kwa nini? Kumbe mashehe lontakiwa niwaite waBAKWATA sio nyie. Male mashehe ambao mada hii wangebodanga wakabodanga tukaonekana wote majua. Sina eleka vizuri eh? Na ninyi vijana hivyo hivyo, hawa ni mashehe na nyinyi hivyo hivyo. Ukiitwa kudefense Uislamu wako hujui, sio mashehe tu, hujui. Hujui. Leo tuko katika critical moment, watu wanauliza maswali ya kisomi, uyaeleze kwa mujibu wa dini yako, hujui. Kwa nini kuna kampeni ya kupunguza uzazi? Hujui. Hujui. Maoni ya katiba leo ya Jaji Warioba yameanza kutoka maoni, siku ziongezwe, hazitoshi, siku ziongezwe. Wakristo leo wanatoa maoni, siku ziongezwe. Nikuulize wewe, kwa nini Wakristo leo wanataka maoni ya katiba siku ziongezwe? Kwa nini? Hujui. Hujui. Kwa hiyo tuligawa elimu, na kama tutagawa elimu, tutagawa elimu baina ya faradhi kifaya wa faradhi aini. Elimu ya mazingira wachache wakijua accounts watatusaidia, wengine wajue udaktari watatusaidia, wengine wajue engineering watatusaidia. Faradhi kifaya, engineer, daktari, muhasibu, sijui nani, itatosha. Lakini si umma kuwa watupu kabisa, hamna mainjinia, hamna manani, hamna manani. Leo misikiti inajengwa na Wakristo. Msikiti anajenga Mkristo na msalaba wake, ndiye anayepiga floor ya msikiti. Msikiti unaharibika bomba, maji yanavuja vyooni nini, anatafutwa fundi. Hamna fundi Muislamu, atatafutwa Mkristo, na shehe atatoa fatwa ya mlango wa dharura wa usul fiqh. Umeme utaharibika msikitini, hamna Muislamu fundi umeme, hatujamsomesha. Tutatafuta Mkristo aje atufungie nini? Umeme. Sisi ni mashehe, kazi yetu ni fatha na kuozesha. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-nikahi min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, akimaliza leta mkono, uzawijuka ala ma amara Allah bihi imsak. Baada ya hapo shughuli imeisha. Mpunga tunasambaa, umeme Mkristo, maji Mkristo, yeye ni Mkristo. Ndio mzuri eh? Uislamu ukafa. Na ilmu vijana haigawiki. Allah amezungumza Qur'ani kwa mukhtasar, in a very nutshell. Huu msahafu ulitaka uwaje kama kila kitu angekizungumza? Unataraji msahafu huu ungekuwa vipi? Kazungumza kiufupi sana. Tunaka vizuri ba. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratkan fafataqnahuma waja'alna min alma'i kullu shay'in hayy. Aya imeisha, aya imekwisha. Mtume sallallahu karne ya 7 anawaeleza binadamu, anaambiwa waambie makafiri, awalam yara alladhina kafaru Hawaoni hawa makafiri anna samawati wal arda kanat ratikan fafatakinahuma waja'alna min alma'i kullu shay'in hai. Hawaoni mbingu na ardhi zilikuwa zimekamatana, zilikuwa kitu kimoja, zimeshikana. Fafatakinahuma, tukavilipua vikagawanyika sehemu mbili, mbingu na ardhi tukavigawa. Hawaoni? Tulia hapo. Ukisoma aya hii simama hapo hapo. Fafatakinahuma, simama hapo. Waislamu wa mwanzo wala hawakuendelea. Aya hii walivyoisoma wakafunga msahafu, wakasimama hapo. Wakaanza aya hii kuitafiti. Mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, vilikuwaje? Ile nguvu ya kuviachanisha vikaachana ilitokea tokeaje? Wakaanza kufanya research, wakafanya utafiti, wakazama, wakaibuka siri ya aya hii wakaigundua. Waislamu walivyopigwa na Wakristo na kutawaliwa, walichofanya Wakristo ni kukopi na kupesti. Leo wanaosoma form 5, physical geography form 5, wanasoma quantum theory of relativity. Quantum hakugundua haya, quantum wamekopi na kupesti. Waliogundua mambo haya ni mashehe wavaa majoho na vilemba, ndo walogundua a theory of Big Bang. Unaisoma kwenye quantum theory of relativity. Palikuwa na forces zinafanya kazi ndani, zikalipuka, na mlipuko haukuwa wa holela, ulikuwa mlipuko wa mahesabu kiasi kila kilichobanduka kilikaa mahala pake kimahesabu. Kama ni ardhi ilikaa mahala pake, kama ni mbingu ilikaa mahala pake, vipande vipande hivi metals and vilikaa mahala pake mathematically. Wale Waislamu wa mwanzo waliposoma haya, imani yao ilizidi na dini ikasimama. Waja'alna min kulli shay, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Haya inaisha. Na tukajalia kila kilicho hai kitokane na maji. Wakasimama tena. Inakuwaje kilicho hai kitokane na maji? How? Vipi? Wakaanza kuchimba. Kina Ibn Sina ndo watu wa mwanzo kuzungumza mwili wa mwanadamu umejengwa kwa sel, na sel zina maji 80%. Sel za mwanadamu ni maji. Na Ibn Sina mtu wa mwanzo kuchora seli ya mwanadamu, cell membrane, cytoplasm, nucleus na vitu vingine. Wale walivyosoma Qur'ani namna hii, imani yao ilizidi, kwa sababu elimu hizi kila wakivumbua zinatafsiri nini? Zinatafsiri nini? Qur'ani. Kwa nini mtume anakataa kupumulia maji? Haya, nijibuni sasa. Tumesoma hadithi ya mtume tusipumulie maji. Haya, kwa nini tusipumulie? Amesema mtume karne ya 7, amesema usipumulie maji, maneno matano kwisha, ama mawili, usipumulie maji, maneno mawili tu. Mtume amemaliza. Wewe sasa anza kutafiti kwa nini maji yasipumuliwe. Kuanzia karne ya 18, 19, sayansi na kujasadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajuaje? Utajuaje kupumulia maji na usome organic chemistry? Mpaka urudi kwenye organic chemistry. Vinginevyo utasema usipumulie, faman shaa falyuminu faman shaa falyu'minu. Kwa nini nisipumulie? Kwa nini? Mpaka urudi kwenye organic chemistry, a chemistry of carbon and hydrogen combination, ndio utajua ala, wewe unatoa carbon dioxide inaingia kwenye maji, CO2 Inaungana na H2O. Nani anaenda kwa mwenzake? Oxygen inamfuata mwenzake, oxygen wa kwenye maji. Carbon inamfuata nani? Hydrogen. Ikishaungana carbon na hydrogen, sumu tayari. Tayari sumu, unakunywa carbonic acid. Sumu. Kwani kwa nini pombe haramu? Kwa nini alcohol ni haramu? Alcohol ni haram, ni combination ya carbon na hydrogen atoms. Inatengeneza sumu, unakunywa sumu. Mtume aliyajua karne ya 7. Msipulizie, mtatengeneza carbonic acid, mtapata maradhi ya yabisi na mishipa kwa wanaume. Karne ya 7. Utajuaje hujasoma organic chemistry? Na tukajalia usiku kuwa maisha, wajaala nahara maasha. Kwa nini mchana uwe usiku, mchana uwe maisha? Tukajalia mchana kuwa maisha. Ukisoma aya hii, hebu iache kwanza. Hii haifasiriki kwa Ibn Taymia, kwa Ibn Kudama. Hii unarudi kwanza kwa Lambert, Arthur Atkinson akwambie. Ndio nyinyi mnajua mambo ya photosynthesis, mchana unawaka, rangi ya kijani, sijui ina chlorophyll, ina guard cell, ina nini, mimea inatengenezwa, tunapata vyakula jua likiwaka. Lakini pia energy, dunia inazunguka kwa nguvu ya jua. Siku nguvu ya jua ikiisha likazimika, kila kitu kitastop, kila kitu kitastop. Leo mimi nimesomesha shule mchanganyiko Waislamu wa Kristo. Mwalimu mmoja Mkristo ameingia, ana somo lake anasomesha science. Unaona bwana, amemaliza kusomesha katoka, mimi nikaingia, nataka kufuta ubao, vijana wakalalamika, usifute. Kutizama ubaoni, anasomesha mambo ya Faraday's law of electromagnetic induction. Anasomesha Faraday's law, mahusiano ya umeme na sumaku. Faraday's law ndo amefanya indicator za gari ziwake na kuzimika. Faraday's law ndo amefanya mota za viwanda zizungushe mitambo, mahusiano ya sumaku na umeme. Si yeye Faraday's, nyuma huko amefanya kazi hii Waislamu. Kasomesha. Nikatizama zile notes za Faraday's law, nikamwambia leo Islamic knowledge tunasoma Faraday's law of electro. Wakashangaa, Islamic knowledge tunasoma Faraday's law of electromagnetic induction. Sasa nikaona wamedevelop hamu kwamba sasa ustadhi uongo sasa, jama jama, tuone fix, tuone ustadhi leo anatutia fix. Nikaandika aya juu, ni aya, nikaandika aya, notes zile zile zikageuka kwa Islamic knowledge. Sikuongeza doti wala full stop. Mwalimu Mkristo, mwanafunzi mmoja yuko Marekani sasa Akilimali, nilimuona yani ameshangaa. Swali aliloniuliza linatokana na mshangao wake. Akasema, mwalimu, nimechanganyikiwa, huyu aliyotusomesha ni Mkristo, yaani alikuwa akitusomesha Qur'ani. Nikamwambia naam. Mimi nimeongeza nini kwenye notes zake? Nimeongeza aya, notes ni hizi hizi na Islamic knowledge inateremka. Mimi ningekuwa mwalimu wa biology, karatasi zangu ningekuwa nakuulizeni kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani, eleza mimba inatungwaje? Si naeleweka? Naeleweka si? Fertilization inafanywaje? Ama nikakupa aya kwa munasaba wa biolojia, ielezee aya hii.
Utakachoeleza ni namna mbegu za mwanaume zinaungana na za mwanamke, linatoka yai, ndio unaeleza haya ile. Sina elewa vizuri bwana? Ndio aya hiyo unaieleza. Walisoma hivi Waislamu wa mwanzo waliotikisa dunia, walisoma hivi hivi. La shamsi yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala lailu sabiqu an-nahar wa kullu fi falaki yasbahun. Nakupa haya somo geography. Mtihani wenyewe ni mtihani wa nini? Wa geography. Tunaanza na aya. Hai usiku kupata jua kupata mwezi, wala usiku kupata mchana. Kila kitu kinapita katika njia yake. Kwa munasaba wa aya hii nihadithie habari ya solar system. Explain a solar system. Si naeleweka? Au kwa munasaba wa aya hii nielezee eclipse of the sun. Draw a diagram according to this verse, draw a diagram and explain eclipse of the sun. Si unanicholea? Wakati unachora geography imegeuka kuwa nini? Tafsiri ya Qurani. Si inaeleweka eh? Imeondoka hii. Leo tunasomeshwa na akili zetu zote tunadhani maendeleo haya wamefanya wazungu. Leo watu wana IMF, IMF, IFM, IFM, CBE. Unamuuliza mtu unasoma kozi gani? Anasema nasoma sheria za mikataba, nasoma law of contract. Miaka mingapi unasoma? Miezi 6. Nachukua kozi ya law of contract miezi 6. Miezi 6 law of contract, anasoma aya moja ya mwisho mwisho katika Suratul Bakara. CBE anasoma miezi 6. Yule mwalimu wake wa CBE hamwanzishii Suratul Bakara, anamwanzishia law of kavu kavu, anaanza hivyo hivyo, amwanzishie aya. Jamani, kwa munasaba wa Mwenyezi Mungu katika mambo ya mikataba, Allah anasema ile aya isomeshwe wale watoto ikae, halafu aanze mathiori yake ya contract. Wale watoto wote watasoma law of contract, lakini watakuwa wamesoma Qur'ani. Katika shule mimi naiongoza, mwalimu mmoja anasomesha Kiswahili, Muislamu, yale yale somo la Kiswahili yale yale, anasomesha vina na mizani, mashairi vina na mizani, anatumia mashairi yale yale. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yake mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja kumtaka yake hali, wakataka na kauli iwafai maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, nahisi roho ya chinjwa, kifo kinanikabili. Ameyajui hayo nyie leo. Kaka sana anasomesha Waislamu. Kamaliza nikamwambia mwalimu, huna mashairi yako? Anasema haya yako kwenye syllabus. Syllabus inasema watoto wajue vina na mizani. Hujalazimishwa utumie mashairi haya. Kwa mfano, ungetengeneza mashairi yako, Muhammadu Rasulullah, kipenzi mtukuka, na wale wamwabudu Allah peponi akhera watafika. Hebu tengeneza basi. Akasema sasa hii shule unajua na Wakristo wamo. Kwani Wakristo unawasomesha dini? Wakristo unawasomesha mizani na vina. Na mizani yendo hiyo Muhammad Rasulullah, kipenzi msifika, wale wamwabuduo Allah. Sina kazuri. Si mizani na vina? Si ndio unasomesha Uislamu dini?
Ya kweli tumeletewa na wale walo mjini, si nini tunasomesha Uislamu. Sasa mkaguzi akija unamwambia bwana, mimi sisomeshi dini, nasomesha vina na mizani. Si naelewa vizuri eh? Ni mistake ya pili tumefanya kwenye elimu yetu. Mwalimu wa mathematics anasomesha ratio. Ratio ni ya masehemu, robo, thuluthi. Unasema katika kijiji cha ujamaa kulikuwa na wanavijiji 200, palikuwa na mbuzi ngapi sijui. Hebu kila mmoja mgawie, nani atapata nusu? Na kwa nini kijiji cha ujamaa? Kwa nini tuseme mzee Athumani alifariki kaacha urithi huu na watoto hawa, huyu anapata nusu, huyu robo, huyu sudusi. Gawa mirathi. Mkristo anagawa mirathi, lakini humsomeshi mirathi, unamsomesha nini? Ratio, mathematics. Hata Mkristo naye atasoma mirathi ya Kiislamu, lakini unamsomesha mambo ya nini? Mambo ya ratio. Si tunaona vizuri eh? Hapa ni mahali katika mambo ya elimu tulifanya nini? Tulipotoka. Sasa ni kazi kurudisha mafuhumu haya, ni kazi kurudisha haya mafuhumu ninayoyazungumza. Lakini la msingi, dini hii haiwezi kutawala, lazima vijana msome. Na katika kusoma mzingatie mambo makubwa mawili: lengo la elimu na namna ya kuisoma elimu yenyewe. Mambo mawili. Mkifanya hivyo, jukumu hili la mwanzo mtakuwa ninyi mmelitekeleza, na utakuwa mwanzo mzuri wa dini hii ya Kiislamu kutawala. Liko jukumu la pili, alikuwa ni moja. Jukumu la pili ni kuutekeleza Uislamu, kuutenda Uislamu. Maisha yenu vijana, muishi maisha ya Kiislamu, muishi kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu wanavyotaka ninyi muishi. Wajibu wenu na jukumu lenu la pili katika umri huu wa mahitajio, ninyi ni lazima muishi maisha ya Kiislamu. Ni muhimu tangu ukiamka mpaka unalala unaamka tena, jiulize, nimeishi Kiislamu? Katika maisha ya kawaida ukiamka unatakiwa uamke mapema ili uswali swala ya alfajiri. Sawa sawa eh? Kuanzia kesho, hebu anza kujikagua, nimeamka mapema, nimeshika udhu, nimeswali subuhi, nimevaa mavazi ya Kiislamu yanayokubalika katika haiba ya Kiislamu. Jiulize, ninavyozungumza nazungumza Kiislamu na wenzangu? Sizungumze ile lugha ile eh? No. Basi nikaingia nikamkuta Mndava. Mndava amekul kwenye kochi. Nikamwambia acha utani bwana, lazima unishikishe jelo yangu. Akanishikisha. Ah, sasa hicho Kiswahili bwana. Wakati mwingine vijana wanaongea huelewi anaongea nini, anakuteteni hapa huelewi. Aliingia kidesign, ndo aje kuingia kidesign. Tuutekeleze Uislamu, tuishi. Na hapa nakubali upo ugumu. Nisikilizeni vizuri. Kijana kama wewe unakabiliwa na ugumu. Si ugumu, ni ugumu, lakini si ugumu. Si ugumu. Jumanne Jumanne hii, Jumanne leo Jumaa ngapi? Jumanne nyuma nilikuwa SUA. Walinialika vijana wa SUA University. Wakati mwingine ya kusema huwa tunaishiwa. Mtu anakualika la kusema huna. Huna, yote yamepotea. Kompyuta imedelete yote. Sasa nikawaambia chukueni kalamu na karatasi. Chukueni kalamu na karatasi. Ustadhi Ilunga, leo methodology imebadilika. Vile chukueni kalamu na karatasi. Wakachukua. Nikaandika ubaoni, naomba kama kijana wa Kiislamu uniorodheshe mambo magumu yanayokutweza katika maisha ya Kiislamu. Kwamba katika maisha ya Kiislamu mambo haya kwangu ni magumu yananitweza. 20 minutes. Wakacheka. Kila mmoja anacheka anamtazama mwenzake. Mpaka dakika 10 hajaandika hata huyu. Kila unayemtazama anaona labda mwenzake kaandika. Mwingine alikaa anapiga kalamu kwenye meno, hakuandika. Yani fikiria gumu, akifikiria swala tano hivi ina ugumu. Yani hii swala tano inaweza kuwa ni ugumu wa kunitweza. Hajaandika lakini anafuta, unaona, yani ana skili ingine. Mama zangu mmoja katika wasichana wale mama zangu wa university akaandika hijabu. Kuvaa hijabu ni swala gumu linamtweza. Alikuwa mbele yangu hijabu, nikacheka hihihi. Lakini akafikiri akafuta. Sinaeleweka. 20 minutes nikagonga, nikaomba karatasi. Hakuna aliyoandika hata huyu. Kwa lillahi, hebu rudi kesho shuleni kwako, kwa lillahi kaa andika. Katika amri za Uislamu hili ni gumu. Iwe swala tano ni ngumu kuliko mtu kucheza mpira dakika 90 akaloa na jezi na bukta na njaa ikamfika. Aandike ugumu katika Uislamu. Swala dakika 5, mpira, na ukizijumlisha zote 5 hazifiki dakika 20. Na zipe saa nzima, bado mpira una muda mrefu na unachukua pumzi kuliko kusali. Na msuli unauma. Shehe vipi sasa tizi ya jana bana. Tizi ya jana. Akikosea akakukana ye. Nini wewe? Tizi kaka. Tizi ya jana unakula na vidonge. Nani alikula vidonge kwa swala? Sasa tuutekeleze Uislamu, lakini ugumu wa kutekeleza Uislamu hautokani na Uislamu wenyewe. Katika Uislamu hakuna lolote gumu, na Allah alotuumba anasema hakutupa jambo linalotuzidi sisi uwezo. Kila alokuamrisheni kufanya, manake lile ambalo ghali alijua hamliwezi, lingefanywa kila mara kila mara msingeweza. Swala la hija linalotaka mali akakupeni mara hii, mkienda basi basi mara moja maisha. Hili ndo zito, kakupa kwa kadiri unayoweza. Angesema hija kila mwaka na asiyeenda motoni, tungejua aliamua wote twende motoni. Kaamua twende motoni. Mara moja tu. Uislamu umeletwa kulingana na maumbile yetu. Islam is part and parcel of our natural creation. Lakini ugumu wa kutekeleza Uislamu, Allah ameutupa mtihani. Ugumu wa kutekeleza Uislamu ndiyo mtihani aliyopewa binadamu. Mtihani. Allah ametuumba sisi kwa nini? Kwa nini?
Mtihani ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya 12 Yusuf aya ya 53, Allah anasema wama ubarri'u nafsi inna nafsan la ammaratun bisu'i illa man rahma rabbi inna rabbi ghafuru rahim. Wama ubarri'u nafsi, mimi, Allah anatuambia sisi kupitia ulimi wa Nabii Yusuf. Yusuf anasema mimi siitukuzi nafsi yangu, kwa sababu Allah alivyoiumba nafsi, ameiumba nafsi saa zote inataka kufanya maovu. Si mnanielewa eh? Mimi siitukuzi nafsi yangu. Yani Yusufu mtume wa Allah anasema yeye pale alipo saa hiyo hawezi akasema nafsi yake imenusurika. Kwa nini hawezi kusema nafsi yake imenusurika? Kwa sababu saa yote, vijana nisikilizeni, kwa sababu mwanadamu saa yote nafsi inamsukuma kufanya maovu, iwe nafsi ya mtume ama ya binadamu wa kawaida, mimi na wewe, saa yote nafsi inakusukuma kufanya maovu. Na ndiyo sababu peke yake ni rahisi mwanadamu kutumbukia kwenye maovu kuliko kubakia katika mambo mema. Shule zetu hizi mathalan za Kirinjiko, Nyasaka, ndo shule zetu, ndo shule mimi naziongoza. Watu wa Ubungo wameshtuka. Mimi ninaongoza Ubungo, naongoza Kirinjiko, naongoza Nyasaka, na mwakani tunaanza ingine Mkuzo. Mimi ndo ninaongoza Ubungo. Sasa wewe toa macho kama tochi. Shule zetu unaona kijana akija anakuwa mzuri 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 mpaka unasema alhamdulillah, shule imetulia. Ngoja kijana arudi kwao siku tatu anaumwa. Siku hizi tatu akirudi unasema la haula, unaanza upya. Yaani siku tatu nyumbani kisha chakaa, unaanza upya. Kwa nini khairat unazijenga kwa binadamu muda mrefu? Muda mrefu unajenga mambo mema kwenye nafsi ya binadamu. Binadamu huyu akitoka kidogo kidogo saa mbili, akirudi ulioyajenga mwaka mzima yamebomoka yote. Kwa nini? Wama ubari'u nafsi inna nafsan la amaratu bisui. Saa zote nafsi inamsukuma mtu kwenye maovu, inamtia raha. Na umri wa kijana barobaro kama wewe, sharobaro kama wewe, wewe inakusukuma zaidi zaidi. Nyinyi maisha yenu exposed to the vices, maovu. Mzazi nyumbani atajitahidi kuweka adabu za Kiislamu na nini. Wazazi wakipapasuka kidogo, channel imebadilishwa, imewekwa Love from America. Ukisikia wanakoakoa inabadilishwa, inawekwa TV Imani. Mzazi anasema watoto wangu wacha Mungu bwana. Kumbe hajui dakika moja mlangoni walikuwa Love in America. Inamsukuma kijana. Kijana asipitiwe na dada yake, inamsukuma ile. Umemuona kama kahifadhi Qur'ani, aya itakayokuja ni tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ndio itakuja kichwani. Anamtizama dadake, dada yake anamtizama kakake, anakuwa confused. Get together hizi za nini? Kijana ndo atakunywa pombe, ayumbe, hata kama asinywe apate harufu tu, asinywe achukutwe tuchu, uone kuna harufu ya pombe, alafu anayumba. Yaani anasikia raha kwamba wote, she jana uliniona? Sasa nilikuona bwana. Jana bwana nilikuwa naona barabara, nikiona hapa ndo kwenye kona, nikitaka kwenda imekata huku, ikawa hata sielewi kona iko wapi. Yaani anataka sifa. Yote yanamsukuma katika kufanya maovu. Tende si yenu. Sasa Allah ameumba nafsi hivyo, ya vijana, ya watu wazima. Watu wazima ni mashuga nini? Sugar daddy. Linamtamani mjukuu wake, linamtazama, mate anadondoka, lenyewe linazuiwa na umri, linasema we, ingekuwa umri wangu nisingekuacha, yaani basi tu nimezeeka. Na yeye anasukuma wote, wote tunasukuma kwenye maovu. Ukimuona mtu na wewe ukakubali mcha Mungu, hapo unapomuona mcha Mungu nafsi yake inasukuma kwenye maovu. Tunachotofautiana ni viwango vya kuzuia nafsi, ndio tunachotofautiana, ni viwango vya kuizuia nafsi na kuilazimisha nafsi. Ukimwona mtu kiamulaili haamshwi, usidhani hana usingizi, ana usingizi kuliko wewe. Mnachotofautiana wewe na yeye, yeye ana uwezo mkubwa wa kujilazimisha kuamka. Si inaeleweka? Wewe huna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ah, huyu naye bana mapema hivi, mapema sui bado dakika 10, mapema hivi bana. Ah, mwenzako yule wala hajiulizi, anaamka tena, anaamka with a start. Kuna kitu anapambana nacho kinamfanya aamke kwa kukurupuka, anajikumake limemshika azidi kulala. Sasa analipiga vita lile, halafu anapumua, alhamdulillah alladhi ahyana ba'maltana wa ilaihi nushur. Kapambana na dude lilikuwa limemshika azidi kulala. Wewe limekushika huna, unambia lala yesa na lala na lala. Sasa hiyo ndio mnachodifa. Tofauti ni hiyo tu. Ukimuona mwenzako anakwenda kujitolea kazi za Mwenyezi Mungu, sio kama we huwezi, yeye nafsi yake ameilazimisha kujitolea. Wewe hauko hivyo. Nimeeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri? Wewe ukianza mazoezi haya utaona hii dini haina ugumu wowote. Hata woga wa kuogopa makafiri, woga.